Sisi ambao tulienda kusema tunaenda kutafuta masomo, elimu, unapata mtu anamaliza miaka 20, 25 ako nasoma. Na katika kule kusoma ako nasoma, akimaliza anakaa nde, anangoja wamwajiri, nde, anangoja kwa sababu haeleweki sasa na haelewani na wale ambao aliwaacha huku chini, kwa sababu lugha yake na lugha ya hawa hawaongei kitu kimoja. Akikuja kuwaletea zile Kifaransa za juujuu, Kiingereza za juujuu, Makireno za juujuu zenye alijifunza kule, hawaelewi. Wao wanajua lugha ile ingine ya chini.
Je, una biashara yako na umesumbuka sana kuitangaza? Usiumize kichwa, huu ni wakati wako. Fungua www.dadog.com kisha jisajili uonekane katika ulimwengu wa biashara na kutangaza biashara zako tofauti tofauti Tanzania nzima na duniani kote. Mfano, biashara ya mavazi, viatu, mabegi, mahoteli na kumbi mbalimbali. Kumbuka ni dadog.com. Dadog, transforming lives.
Karibuni tena wapendwa watazamaji katika kipindi chenu mnachokienzi Ukweli wa Habari, na hii ni DTM TV Enyanya ikiwatangazieni moja kwa moja kutoka hapa nchini Denmark, katika nchi za kibaridi baridi huku north ya Europa kwa nchi za Scandinavia. Na leo hii nataka tuzungumze kidogo. Nimekuwa nikijiuliza swali, nimesikia Rais Tshisekedi akiongea juu ya changement de mentalité, yaani wanataka Wakongo wa change mentality ya kwao. Rais wa mbele yake Kabila akasema ya kwamba alikosa watu 15, hatimaye angekuwa tuna watu 15 angeliweza kuibadilisha nchi ile ya Kongo. Na wote wamekuwa wakisema ya kwamba mentality, fikra na behavior za Wakongomani ndio changamoto na tatizo la nchi ya Kongo. Na mimi nimekuwa nikijiuliza na nimesikia pia hata ameweka kamati fulani hapo eti ya changement de mentalité na mambo kama na haya. Lakini kabla tuweze kunani, Chinua Achebe alisema ukitaka kujua kiwango cha mvua ambayo imekunyeshea lazima ujiulize swali, ni wapi toni ya kwanza ilikupata. Na katika pilika pilika zangu mnavyoangalia kwenye kipindi hiki kinaitwa DTM TV. Maana yake D ni decolonize, the, my, then ndio T na M ni mind. Decolonize les esprits. Na nafikiri kwamba chanzo hichi chetu ni kwamba esprit zetu zimekuwa colonize. Na esprit zetu kukuwa colonized, nini kilichofanyika? Na nimeonga kwenye kitabu cha mwandishi mmoja Mkenya ambaye anajulikana kama Ngugi wa Thiong'o, ambaye aliandika kitabu tu kizuri ambacho kinaitwa kama hivi ilivyo moto ya DTM TV, Decolonizing the Mind. Na huyu mwandishi katika kuandika kwake aliandika ya kwamba kuna silaha tatu kubwa ambazo yule ambaye anataka kuwatawala watu wengine anazitumia. Silaha ya kwanza ni lugha, silaha ya pili ni dini, na silaha ya tatu ni elimu. Na ningetaka leo tuzungumzie tu lugha, lakini anazungumzia lugha, dini na elimu. Na kweli mambo haya matatu nimeenda kugundua ya kwamba ni mambo ambayo yaliingia katika misingi ya watu wa Kongo. Kwa mfano, unapoongea kuhusu lugha, wanasema hapa ya kwamba kitu cha kwanza ambacho utakachokifanya kwa ajili ya kuharibu watu ni kuwapatia lugha ambayo sio ya kwao au lugha ambayo hawaelewi, watabakia wako confused. Na ukitaka kujua Mkongomani, na sio Mkongo peke yake, nadhani kwamba katika nchi nyingi za Afrika, hata anavyoandika hapa Bwana Ngugi wa Thiong'o, ni kwamba walipokuwa watoto wadogo wakiwa nyumbani walikuwa wanahadithiwa zile mahadisi na wazazi au wale watu wakubwa. Na mimi nakumbuka, si wa zamani sana, lakini nakumbuka katika kule kukua kwetu, hata mbele ulale, yani mama au baba au yani yule mtu ambaye karibu na wewe tu anakuanza kupatia mahadisi. Na hadithi moja ambayo ilikuwa maarufu sana ilikuwa ni hadithi ya Sungura Mjanja. Jinsi vile Sungura Mjanja ni kanyama hakana yake nguvu, hana nguvu ya kupigana, hana misuli, hana anything, lakini mjanja. Na katika vita au katika hizo historia zote zilikuwa zinaonyesha ya kwamba Ujanja wa sungura unamuokoa hata kwenye kuna simba, unamuokoa kwenye kuna dubu, unamuokoa kwenye kuna wanyama wale wengine, kwa sababu anatumia kichwa cha kwake. Na haiza hizi hadithi, mwisho wa siku mnapomaliza kufanya zile hadithi, mlikuwa mnaambiwa kwamba inafaa basi mnajifunza lesson. Ni lesson gani ambayo mnajifunza kutokana kwa ile hadithi? Na ile hadithi, kwa kusema ukweli, ulikuwa unapewa ile hadithi kwa lugha ya mamako. Kama unaongea Kishi, wanakuambia yeye kwa lugha ya Kishi, Kirega, Kibembe, Kifuliru, Kimasai, Kikuyu, sijui Kichiluba, sijui Kikusu. Ile lugha yako ile ndio mama anakuzungumzia, kwa sababu ndio lugha yake, ndio lugha ya mama. Na basi hii story watoto walikomaa wote wakijua, na kila wakati mlikuwa mnangoja jioni ifike haraka ya kwamba kabla ya kwenda kitandani muhadisiwe ile hadithi. Na kwa njia hii basi watoto walierevuka na walianza kuelewa jinsi ya kukua wabunifu, wanaanza kuelewa jinsi ya kupata akili, ya kuwa innovative, jinsi ya kutumia akili kuresolve some issues, na kwamba si kila wakati kutumia nguvu, kwa sababu watu wengine wanadhania kwamba misuli ndio ina resolve kila kitu. Na hizi zilikuwa ni hadithi za kuonyesha kwamba mtu anaweza kuwa na bunduki, anaweza kuwa na bomu, anaweza kuwa nini, lakini unachokihitaji tu ni brain ambayo inafanya vizuri. Mifano mojawapo ya zile mastori ambazo tulikuwa tunaambiwa. Na kando ya hiyo basi unapata ya kwamba katika zile hadithi kulikuwa pia vitendawili, wanakupatia kitendawili fulani, mtego fulani. Kulikuwa baba alikuwa anataka kusafiri na watoto wake na bibi yake, na kuna mtumbo mmoja tu pale wanataka kuvuka, mtumbo unabeba watu kilo kiasi fulani. So wanawapatia ile equation, mnajaribu kuifikiria, alafu naambiwa ukitaka kuwavukisha hao watu wote utafanya namna gani? Kwa sababu mtumbwi hauwezi ukabeba zaidi ya kilo 100. Baba anapima kilo 50, mama anapima kilo 50, watoto wawili wanapima kilo 50. Mmoja anapima kilo 50, 50, 25, 25. Watavukaje wote wakiwa watano? Baba na mama hawawezi wakafanya nini? Hawezi. Baba na mama wakiingia kwa mtumbwi, hapawezi kuingia mtoto. Watoto wakiingia kwa mtumbwi hawajui kuendesha, sasa atafanya nini? So inabidi waanze kutumia ubongo, vile baba ataenda na mama, na alafu mama abaki kule, baba arudie tena, baba achukue mtoto, watoto wawili huku, awaache ngambo ile nyingine, alafu arudie na mmoja, yule mmoja atakayebakia huku amwache aende apatie bibi mtumbwi, mama arudie amchukue mtoto mwingine amvukishe. So unaona ni vitu ambavyo vinahitaji utumie akili. Tulikuwa tunaambiwa pia uko na sombe, uko na sijui na simba, uko na mbuzi, na unataka uvuke, na kila mmoja anakula mwenzake, na hauwezi ukatembea na ukawaacha wawili hao, lazima watakulana. So utafanyaje? So all these equations zilikuwa ni vitu ambavyo zilikuwa zinatusaidia kwa njia ya lugha, kwa njia ya mazungumzo, kwa njia ya kutafakari, kuweza kujua ni kitu gani ambacho jinsi gani unaweza ukajikomboa katika situation fulani. Lakini kitu ambacho nilikuja kukigundua na ambacho pia Ngugi wa Thiong'o anakizungumzia katika hii kitabu chake ni kwamba wakati watu walifika kwenye shule, nakumbuka sisi tulipofika kwenye shule mara moja tu tukaanza katazwa kuongea Kiswahili shuleni, tukaanza kukatazwa kama unaongea lugha nyingine kama mashini na nini usiongee, na kwamba watoto wote lazima waongee nini? Waongee Kifaransa. Inakuwa adhabu kuongea lugha ya mama yako. And this was the blunder. Mimi sikuzaliwa wakati ya mkoloni, mimi sikuona mkoloni, na nina hakika mpaka sasa hivi hii tamaduni inaendelea Afrika mpaka sasa hivi, najua hivyo ya kwamba watoto wanaenda wanaadhibiwa, wanapigwa kwa sababu ya kuzungumza lugha za mama yao shuleni, kwa sababu shule wao waliotaka kutucolonize walijua hiyo kwamba lugha ndio kitu ya kwanza watakayokitumia. Kwa hivyo basi ilibidi kwamba lugha itumiwe kama ndio kigezo cha elimu, kigezo cha akili, kigezo cha ujanja, na sio lugha ingine, sio lugha yako, lakini ile lugha ya watu wengine ambao huelewi mbele na nyuma, ambao mamako haielewi, babako haielewi, ukifika nyumbani hawezi kusaidia katika kile ambacho unakifanya, na kama ni homework or something like that, au hata hawezi kuhadisia hadithi ambayo utaielewa, au ile hadithi ambayo mama amekuhadisia nyumbani huwezi kuitranslate katika ile lugha nyingine ambayo umepewa. Kwa hivyo hii inakuwa ni kitu ambayo ni confusing kwa mtoto au kwa mtu yeyote, kwa sababu watu uliwekewa mpaka kitu. Ulikuwa unaambiwa kwamba ukiongea lugha ambayo ni ya mamako unapewa karatasi uandike, sitarudia tena, labda mara 1000, au wengine unapewa kitu uweke kwenye shingo ili kwamba waibike kwamba uliongea lugha ya mama yako. Na hii ilikuwa ni silaha kubwa, au walioifanya hawakuifanya kwa ujinga, na walipoondoka ndio makosa makubwa kwamba hata walipoondoka waliobaki, walimu waliobaki, viongozi waliobaki, marais waliobaki, hao hawako wanaelewa hii kitu inamaanisha nini, waliendelea tu na ile sera. Ninasema wengine wetu hatukuzaliwa katika ile wakati ambapo kulikuwa ukoloni. Ukoloni ulikuwa umeisha nadhani. Lakini mpaka sasa hivi miaka 60 baadaye, hii utawala, hii domination ya kilugha iko. Na maana hata wakati mwingine mimi kama mtu wa kutoka labda Kongo siwezi nikaongea na ndugu yangu wa kutoka Ghana, tutaelewana. Mwenzangu wa kutoka Ghana hawezi kuelewa. Hata watu katika nchi moja, achana na nchi tofauti, nchi moja utapata ya kwamba ili waweze kuelewana katika ile nchi moja, wachana na bara, katika ile nchi moja utapata ya kwamba watahitaji kutumia lugha ya kigeni. Watumie kama ni nchi ya Wafaransa, walikuwa watawala wa Wafaransa, watumie Kifaransa ili waelewane. Definitely katika nchi yangu hata rais wa kwangu hawezi akaongea katika nchi mzima watu wamuelewe. Ile lugha ambayo anaiongea ili kwamba watu wamuelewe, anaongea Kifaransa ambayo sio lugha yetu na ambayo asilimia kubwa ya wananchi hawaielewi. Na basi hata anapofanya mambo yake wananchi hawafanyi nini? Hawaelewi. And that's why hata hawako answerable kwa wale watu ambao wanaweka pale. Kwa hivyo waliweka lugha kwamba iwe kama ndio kipimo cha kupima mtu akiwa na akili. Na basi hiyo lugha inakufanya unakuwa limited katika kule kufikiria kwako, inakufanya wewe ufeel inferior, kwa sababu kama unatumia lugha ya watu wengine. Nasikiaga Wakongo kwa mfano wanajisifu, wanasema sisi ndio nchi ya pili duniani kuongea Kifaransa, which means kuna nchi ya kwanza, na hakuna vile wanaweza wakasema kwamba wao ndio nchi ya kwanza kwa kuongea Kifaransa dhidi ya wenye lugha ya kwao. Kwa hivyo nawafanya number 2, number 3, number 4. You can't be number 1 in a language. And that ina create kwanza hiyo yenyewe ile inferiority complex, na ambao unapata kwamba unapoongea hata wewe mwenyewe unaanza kung'ang'ana kujua kama unachokiongea ni cha sawa au si sawa, kuliko kwa sababu ukiongea lugha mamako hutashughulika na kujua kwamba unaongea makosa au sio makosa, kwa sababu ni maneno ambayo unazoea vizuri, you know. Na hii lugha inakufanya basi kuwa na ile desire ya kutaka kukua kama na yule mwenye alikufundisha, ule mwenye lugha mwenyewe. Na hii competition, yani ule mwenye lugha anakuwa kama ndio kigezo cha kupimia akili. Ili uonekane kwamba uko na akili sana, lazima uwe kama na ule mwenye alikucolonize, kwa sababu unatumia nini? Unatumia lugha yake. Mambo ya dini hivyo hivyo, lakini hatutazungumzia mambo ya dini leo. Nataka tu tuzungumzie hii mambo. Katika Mwanzo sura ya 6 tunasoma pale story ya mnara wa Babeli, vile watu walikuwa pamoja, vile watu walikuwa wanaongea lugha moja, vile watu walikuwa wanaelewana, vile watu walikuwa wanaanza kusikizana mpaka wanasema ate tujaribu tufanye kila kitu, tupande kule mbinguni, twende tuangalie huyu jamaa anakuaga wapi. Na mara moja wakaanza kujenga ule mnara. Na kulingana hii kitabu cha Mwanzo kile wanasema kwamba hawa watu ile akili walikuwa nayo na ule umoja walikuwa nao, walikuwa wanaenda na hakuna kitu ambacho kingewazuia kutokutana ile kitu ambacho walikuwa wanataka kufanya, ambacho ilikuwa wanadai kwamba wanataka kwenda kumtafuta Mungu. Na ili basi Mungu awa confuse, alifanya kitu kimoja, alichanganya lugha zao. Alichanganya nini? Lugha zao. Na wakati anachanganya lugha zenu inakuwa ngumu ninyi kuelewana. Soma kwa lugha ya kwao na second lazima utasoma kwa lugha ya kwenu. Na hii inakufanya unafikiria, unaelewa. Kwa nini? Kwa sababu watu wote wako katika hii nchi wanaongea lugha hii moja, wako kabila hii moja. Ukienda Norway the same, Sweden the same, Finland the same, France the same, Germany hapa the same.
Uende nchi yoyote hapa Swiss na nchi zingine, utapata sehemu nyingi hizi za nchi wanazungumza lugha moja. Hata kama unasikia wako na tuma dialect tungine, hatuko tuna vitu ambazo kabisa ni lugha unaweza kusema lugha ya nani. Hapana. Utapata kwamba hata katika hizo dialect zao bado inachangamana au ina uhusiano wa karibu sana na ile lugha kubwa. Ni kama vile tuseme Kiswahili Afrika. Hata kama uko na lugha ya mamako, uko na Kikuyu, Kikamba, nini, lakini ni rahisi sana kuongea Kiswahili kwa sababu Kiswahili chenyewe kiko karibu na hizi lugha za Kibantu zote. Lakini sisi walifanya nini? Ukienda katika nchi kama ya Kongo kuna 400 tribes. Na hizi lugha kabila 400, hakuna mwenye anasikia lugha ya kwao ya mwenzake. Na hii basi inakuonyesha nini tatizo la kwetu. Inakuonyesha chanzo cha problem ambayo tuko nayo. Na hapa ndio huna msifu sana Rais Mwalimu Nyerere wa Tanzania kwamba alikuwa visionaire. Kando ya wale watu wengine wote, kulikuwa tu sababu nyingi ambayo Tanzania wangeongea nao ki German kwa sababu ndio nchi iliwatawala. Lakini Mwalimu Nyerere kimakusudi alizuia hili jambo na akafanya ya kwamba Watanzania wote, Kiswahili haikuwa lugha ya Watanzania wote, lakini alihakikisha ya kwamba Watanzania wote wajifunze hiyo lugha, kabila zote wajifunze hizo, na njo link na njo glue yenyewe inaunganisha ile nchi. Na wao kama hivi huku tuliko nako wanasoma kila kitu kuanzia darasa la msingi mpaka university wakisoma katika Kiswahili, na hii ni safi. Hapa tunazungumzia mambo ya lugha na tunasema umuhimu wa lugha katika kuunite watu, umuhimu wa lugha katika watu kujielewa, umuhimu wa lugha na maendeleo, umuhimu wa lugha na maendeleo. Na unapata ya kwamba labda kabla hatujaweza kuingia katika habari za umuhimu wa lugha na maendeleo na sababu gani ambapo bara letu la Afrika, nchi zetu, nikizungumzia kwa mfano nchi kama ya Kongo, lugha ni muhimu sana kwa sababu ya mambo haya matatu. Lugha uko na aspect tatu. Kuna aspect tatu za lugha au element tatu za lugha. Na ile ya kwanza inaitwa, Karl Marx anaitwa real life language, lugha ambayo ni ya maisha ya kawaida. Lugha kama na hii ni lugha ambayo mtoto anaanza kuiongea na mamake hata wakati ambapo ajui wali mavi na ugali. Mtoto anatoka tu ndani ya tumbo yake, kuna vile anaongea na mama yake, mamake anajua kama anataka chakula, na kuna vile mama anaongea na mtoto, mtoto anajua kama huyu ni mama na huyu mwingine sio mama. Lugha hii ndio watu wanatumia kwenye viwanda wakati ambapo mnafanya kazi. Unajua hata saa ingine msipoongea lugha moja, kuna vile ambavyo mnawasiliana na mnaweza mkafanya ile kazi ambayo mnafaa kuifanya. Watu kama mekanika, kuna vile ambao wanatumia lugha fulani. Yaani gari limetengenezwa kama Marekani lakini linafika Afrika, inatengenezwa tu. Kuna zile lugha, kuna zile vipuli, kuna zile spare parts ambazo zimewekwa ambazo huyu mwenye kutengeneza gari na yule mwenye kupokea gari au yule mekanika mwenye kupokea gari anaelewa ile lugha ya vile gari linafungwa, vile linafunguliwa, anaelewa vile vitu zinaingiana. Na sasa katika ile njia anaweza akalifungua gari lote akalifunga tena kwa sababu anaelewa. Yule ambaye sio mekanika hawezi akaelewa ile lugha. Unakutana kama wengine wetu ambao tunaendesha tu gari ikikwama, kama umezoea kuendesha gari kwa kiwango fulani, utajua kwamba ikianza kulia kwa mlio fulani, unajua ile gari liko na matatizo. Ni lugha pia ambayo wewe unaongea na gari, na wakati ambapo unaenda unamueleza yule ambaye anajua, anaelewa, ni lugha ya maisha ya kawaida. Ni kama hata ndio lugha ambayo pia madaktari wanafanya pia kudiagnosis magonjwa, anakuuliza unaumwa hapa, unaumwa hapa, lugha ya kimaisha. Hii lugha ndio inasaidia watu kucoordinate biashara. Kwa mfano, nyakati zile za zamani watu walipokuwa wanaenda kulima, najua Walikuwa wanajua tu kwamba kwa kawaida watu lazima tulime pamoja. Tulime watu 10, twende kwa shamba ya huyu tulime, twende kwa shamba ule mwingine, na tukifika tunaanzia hapa tunamalizia hapa. Kuna ile lugha ya maisha. Lugha ile ya maisha ndio inafanya watu wanakuwa na ile creativity, wanakuwa na ile ingenuity, wanakuwa na ule uwezo wa kuinnovate, innovation. Na hii lugha ni lugha ambayo ni ya muhimu sana na ambayo sasa inasaidia watu kukua productive, ndio inasaidia watu kujipatia chakula, ndio inasaidia watu kutengeneza mavazi, ndio inasaidia watu kujenga manyumba. Ndio maana utakutana kwamba katika maeneo fulani, tuseme kama wenzetu waliokuwa kule Misri mamiaka zilizopita, maelfu ya miaka iliyopita, walitengeneza zile mapyramids ambazo leo miaka 6,000 nyuma yake tunaangalia, tunajaribu kujifunza walifanya namna gani, hatuelewi. Unaona, inaonekana ya kwamba ulikuwa utaalamu wa hali ya juu, ni lugha ya maisha. Na hii ni kwa nini? Ni kwa sababu wewe uangalie bara la Afrika lilichanganywa lote. Lilichanganywa na wenye kutugawanya waliwafanya hawa waongee lugha hii. Ukitoka tu Kongo tu uende jirani yake, tuko na nchi ngapi jirani? Tuko na nchi jirani kama Burundi wanaongea Kifaransa, Rwanda wanaongea Kifaransa. Ukienda nchi jirani kama vile Uganda wanaongea Kiingereza na lugha zao zingine. Ukienda nchi kama vile Central Africa wanaongea Kifaransa. Ukienda kama Angola pale chini unapata wanaongea Kiureno. Ukienda unapata kwamba kuna, ukienda hizo nchi ambazo zinatuzunguka, zingine wanasikilizana, zingine hamsikilizani, hata kama wanasikilizana labda ile lugha ya kuzungumza, lakini lugha ile ya maisha hamuongei au hamuelewani. Aina ya pili ya lugha ni ile inaitwa speech, maneno. Na hiyo lugha ya maneno ndio inasaidia watu kutafsiri ile lugha ya maisha. Okay? Kama nilivyosema, mtoto mdogo akitoka ndani ya tumbo ya mamake anajua kwamba huyu ni mama yangu, na anajua kwamba anahitaji chakula kutoka kwa mama, na mama anajua kama ni mtoto wangu na mimi nahitaji kumpatia chakula. Lakini ili kwamba mtoto apewe ile chakula na mama yake, sometimes kuna vile mtoto anaongea na mama yake. Watoto wengine wanaongea kwa njia ya kulia. Akilia tu sana, mama anajua huyu mtoto, na anamwangalia vizuri, si mgonjwa, anamwangalia vizuri, anajua tu mtoto huyu labda ako na matatizo ya nini, ya njaa, akimpatia anakula, anajua. Najua hii inakuwa ni maneno. Mtoto katika kilio chake anaweka maneno kwenye yale ile matendo. Na wa Babeli kwamba walipotaka kuwachanganya wale wenzetu wenye walikuwa wanajenga ule mnara wa Babeli, ambapo maandiko yale yanasema ya kwamba watu walikuwa wanaongea lugha moja, walikuwa na nia moja, walikuwa na mawazo mamoja. Kumbe lugha inaleta watu wawe na nia moja, lugha inaleta watu wawe na mawazo moja, lugha inaleta watu wawe united katika kile ambacho wanakifanya. Lakini basi yule ambaye alitaka kuwachanganya alijua kwamba sio kazi mingi, sihitaji kufanya bla bla bla, sihitaji kupatia bunduki, nahitaji tu kuwachanganya lugha. Akawachanganya lugha. Katika kule kuwachanganya lugha, kiakili, kilugha ya maisha wanajua kile ambacho wanafaa kufanya. Lakini kilugha sasa ya kawaida hawana lugha ambayo wanaweza wakazungumuza. Kwa sababu unasema nipatie chuma. Yule mwana anaambiwa anazania anaombwa maji. Yeye anachukua maji anampatia. Ule mwenye kupewa maji anakasirika kwamba mimi nakuomba chuma, wewe unanipatia maji. Sasa anaanza kumtukana, akimtukana hasikii. Anaambia ule mwingine nipatie mwiko. Ule kuliko ampatie mwiko naye anamletea besheni. You know? So kati ile confusion wakaanza kugombana, wakasirika, na ndio wanajipata ya kwamba kulingana na ule usemi watu wakakuwa lugha mbalimbali, kabila mbalimbali, na wakakuwa na tabia mbalimbali, na nyanzo yao ikakuwa mbalimbali. Na mimi nadhani kwamba hichi ndicho mkoloni alichofanya katika nchi zetu. Alikuja akafanya kwamba akahakikisha kwamba kwanza akakuja akatuunganisha makabila ambazo haziko. Fikiria tu labda kama mtu angefika hapa achukue wa Germany, achukue wa nani, wa Danish, achukue wa Faransa, achukue wa Netherlands, achukue wote aweke fasi moja, wangeelewanaje? Enda nchi kama vile nani Belgium, kainchi kadogo tu hivi ambako tu wako na kabila mbili, sijui wa Flaman na wa Wallon, lakini hawaelewanaji, lugha tu mbili peke yake, lugha mbili, na ni kainchi kadogo hivi, unajua.
Sasa shi tuko na manchi ambazo ziko na lugha karibia 300, 400, 500 lugha hizi. Alafu anakuja kusema watu kama Mobutu anakuja kusema eti ameleta lugha nne katika nchi. Anagawanya eti wengine wanaongea Kiswahili, wengine wanaongea Chiluba, wengine wanaongea Kikongo, wengine wanaongea Kituga. Sasa hata anaposema hivyo, wale ambao wanasema wanaongea Kiswahili, hata wao wako na lugha zao zingine ambazo wanaziongea. Wale ambao wanasema wanaongea sijui Chikongo wako na lugha zingine ambazo wanaziongea. Na sasa wale ambao wanaongea Chikongo hawasikii Kiswahili na wale Waswahili hawasikii nani. Hii ni confusion kwamba sasa lugha ya tatu sasa inakuwa ni ile sign language ambayo ni kama maandishi sasa. Yale maneno ambayo unatamka kama ni Kiswahili unaandika kwa masign, unaandika kwa Kiswahili K E S W W au W Kiswahili. Sasa unapoandika yale maneno yale unapofanya masaini ambazo zinaashiria yale matamshi au matamshi ambayo yanaashiria yale maandiko, hii inakuwa ni sehemu ya tatu ya lugha. Nimesema sehemu ya kwanza ni ile lugha ya maisha, sehemu ya pili ni ile lugha ambayo ni ya maneno, na ya tatu ni ile ya maandishi. Na hizi zote tatu ndio zinatengeneza ile lugha. Na sasa wale ambao wanataka kudominate watu wengine ndicho kitu wanachokifanya. Ya kwamba kitu cha kwanza wanachokifanya wanapohakikisha ya kwamba ile lugha yenu ya kimaisha, kama nilivyokuwa najaribu kueleza pale mwanzoni, ya kwamba wanakudisconnect na ile chanzo ambacho ulikuwa nacho. Umezaliwa ukiongea lugha ya mama yako, unakomaa ukiwa miaka 6 ukiongea lugha ya mamako, unapofika shule unakatazwa usiongee ile lugha yote. Na katika michezo ambayo ulikuwa unacheza pale nyumbani na dada yako na ndugu yako na baba na mama, na lugha mlikuwa mnazungumza, ile mahadisi walikuwa wanakuambia zote zilikuwa katika lugha ile. Sasa unafika kule tena wanaanza kuletea tena lugha nyingine ambayo iko completely tofauti, ambayo huielewi. Na hata ukishaielewa, ukisema urudie nyumbani sasa ujaribu kuelezea mama au yule mtu ambaye anakupatia pale maadishi pale nyumbani, haelewi. Na huyu mwalimu ukijaribu kumpatia ile maadishi ya nyumbani pia hazielewi, kwa sababu maisha yake na background yake na background ya yule mwingine haiko. Na kwa sababu alidisconnect sisi, na ndio nilikuwa nasema ya kwamba wale viongozi ambao walikuwa proactive basi walihakikisha ya kwamba walitengeneza lugha fulani, hata kama ni hiyo ya wakoloni, wakaweka lugha ambayo wanahakikisha kwamba inaunganisha wananchi wote na wakapatia wananchi wote. Hakuna shida hata watoto wakiongea Kifaransa, watoto wakiongea Kiingereza, lakini kwanza lugha iwe kwamba watu wako na chance ya kwenda shuleni. Lakini ndio kuangalia kwamba sasa watu labda wanapewa nafasi waongee Kifaransa, basi wale ambao wanaongea Kifaransa ni wale tu ambao wameenda shuleni. Wale ambao wanaongea kile Kiingereza ni wale tu ambao wameenda shuleni. Wale ambao wanaongea Kireno ni wale tu ambao wameenda shuleni. Sasa ukirudi nyumbani sasa unawasilianaje na wale ambao walibaki nyumbani? Kwa kifupi basi, tunapoenda kumalizia hili jambo ni kusema ya kwamba unaona kwamba wametugawanya. Hawa ambao wameenda shule hawaende kujifunza kitu yoyote, walienda kujifunza njoo lugha, na ni lugha ile ya kuongea, ile lugha ya maisha hawana, kwa sababu lugha ya maisha unajifunza ukitoka nyumbani, unajifunza kwa baba, unajifunza kwa mama, unajifunza katika ule taaluma ile utamaduni wa nyumbani, unajua ile hekima ya nyumbani. Lakini sasa umeenda shuleni, shuleni nako ambao ungejifunza mambo ya muhimu. Wale ambao wametengeneza ile elimu pia ambao walikuwa wanatupatia, walikuwa na makusudi, walikuwa wanataka kutengeneza robot. Tutazungumzia mambo ya elimu baadaye. Watu ambao watawafaa, watu ambao watawasaidia, watu ambao watawatumikia wao, na wawapatie ile elimu ya kusema ya kwamba mnaweza mkajitumikia, mnaweza mkatengeneza utajiri, lakini wanawapatia ile elimu ya kutumiwa. Ndio unapata watu wengi wanamaliza shule, hataki kutengeneza kazi, lakini anataka aajiriwe na mtu. Na ule mwenye kumwajiri kama hapatikani, basi ile elimu yake haina maana. Mtu ako na PhD, mtu ako na masters, mtu ako na vitu gani, lakini tia anangojaga apate kazi, anangojaga aajiriwe na mtu. Na sasa ile disconnection, kule kukatwa mahusiano kati ya wale walio nyumbani, wale ambao wanahitaji maendeleo na hawa ambao wanazania kwamba walielimishwa, wanajizania kwamba walielimishwa, lakini kusema tu ukweli hakuna kitu ambacho wameelimishwa. Na ukienda kuangalia mifano hata ya wazi, unakutana kwamba kuna ndugu ambaye alikataa kwenda shuleni na akajiendea yake biashara, akaanza kuuza nini. Bosi ambaye nilimtumikia kwanza mimi ni mtu ambaye hakwenda shuleni, Lakini sasa hivi ni mbunge kwenye bunge la Kongo na ni tajiri ambaye alisustain mali yake. Alianza utajiri yake kwa njia ya ajabu ajabu. Sidhani kama alimaliza primary school, lakini katika ule ubunifu wa kwake kule mashambani alitengeneza pesa yake kidogo, akatoka mashambani kaenda mjini, akatoka mjini akaanza safiri kwenda Ulaya na sehemu zingine. Kwa miaka nafikiri zaidi ya 40, jamaa yule amesustain utajiri wake, na mpaka sasa hivi nafikiri ana kitu ambacho ataachia watoto na watoto wake. Lakini sisi ambao tulienda kusema tunaenda kutafuta masomo, elimu, unapata mtu anamaliza miaka 20, 25 ako nasoma. Na katika kule kusoma ako nasoma, akimaliza anakaa nde, anangoja wamwajiri, nde, anangoja, kwa sababu haeleweki sasa na haelewani na wale ambao aliwaacha huku chini, kwa sababu lugha yake na lugha ya hawa hawaongei kitu kimoja. Akikuja kuwaletea zile Kifaransa za juujuu, Makiingereza za juujuu, Makireno za juujuu zenye alijifunza kule, hawaelewi. Wao wanajua lugha ile ingine ya chini ambayo yao ya kitaaluma, ambayo kama tulivyogawanya lugha kwa njia tatu, unakutana ya kwamba vyenye wanavielewa na vyenye walifanya maisha yao na ile hekima waliokuwa nayo huyu hana. Unaona? Kwa hivyo kwa kifupi ni kwamba unaona kwamba basi maendeleo hayawezi yakawepo iwapo ile ambacho unakifikiria ndani ya moyo wako na kile ambacho unakinena kwa mdomo wako na kile ambacho unakifanya kwa mikono yako havilingani. Au iwapo kwamba ulipoteza miaka yako yote hivi ukingangana kwamba nikimaliza shule nitafanya hivi. Kwa shule tunapaswa kwenda kupata elimu na ujanja na akili ya kufanya kile ambacho tunataka kukifanya. Lakini unaona kwamba shule za leo ziko zinatengeneza kuwa ndio marobot. Kwa hivyo lugha kama ninavyosema hapa ni kitu ya muhimu, na lugha sasa unaelewa kwamba haiko tu Kifaransa. Lugha sio Kiswahili, lugha ni zaidi ya Kiswahili, lugha ni zaidi ya lugha ambayo naizungumzia. Lugha ina component hizo zote ambazo nimejaribu kuzizungumzia. Uwezo ya wewe kuongea na mtu mwingine, uwezo wa wewe ya kuweza kutafsiri na kugundua, kama vile wanasema akili. Akili sio kusema Kifaransa au Kiingereza au kupata A au kupata 90% kwa shule. Akili ni uwezo wa kujua kutatua matatizo, kutengeneza utajiri, kufanya mambo ambayo hayakukuwepo yawepo. Kwa hivyo ndugu zangu, nawashukuru sana kwa kunisikiliza leo, na nadhani ya kwamba umepata kitu. Tutaendelea kesho, siku nyingine tuzungumzie kuhusu elimu, jinsi elimu pia inaweza kuwa baria ya maendeleo kama ninavyotamka tu kidogo hapa, au ikuwe mwanzo ya maendeleo. Lakini umeona vizuri kwamba hapa tulikuwa tunazungumzia kwamba watu ambao walikuja walielewa vizuri kwamba lugha ni kitu ya muhimu, basi waliharibu ile lugha, na ndio maana kabla hatujaweza kutatua tatizo hili itakuwa ngumu kwa nchi zetu kuendelea.